Sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Potelea mbali ulipoolewa uliambiwa nini? Potelea mbali kwenye biashara yako umekutana magumu ya namna gani? Nataka nikutie moyo, huu ni wakati wako wa kuiona neema ya Mungu juu ya neema. Mariam anasema salamu hii ni ya namna gani? Mimi sistahili. Akawaza moyoni. Inawezekana hata wewe unawaza moyoni, haya mambo yanawezekana mchungaji anayosema? Malaika akamwambia usiogope. Nami jioni ya leo nakwambia usiogope. Nasema dada usiogope, baba usiogope, mama usiogope. Yesu yuko tayari kukusaidia jinsi ulivyo. Bwana anasema usiogope. Lakini Mariamu unaona analetewa ujumbe anafadhaika. Kuna jumbe nyingine huwafanya wanadamu wafadhaike, lakini nataka nikwambie usifadhaike moyoni mwako. Muamini Mungu, muamini Yesu, muamini Yesu, muamini Yesu, usifadhaike. Anayeamini aseme amina, usifadhaike. Usifadhaike. Kwenye fadhaa yoyote hakuna baraka. Kwenye fadhaa yoyote hakuna baraka. Kwenye huzuni yoyote hakuna baraka. Mariamu akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yale, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Bwana akamwambia usiogope Mariamu, maana umepata neema kwa Mungu, sio neema kwa mume wako. Inawezekana kwenye familia huna neema, kwenye biashara huna neema, kwenye ukoo wako huna neema. Leo natangaza, pokea neema toka kwa Bwana, pokea neema toka kwa Bwana. Narudia Kiswahili, pokea neema toka kwa Bwana. Hii sio neema ya mtu. Kama tunataka tuyamiliki malango na milango ndani ya nchi, lazima tupokee neema. Bwana akupe neema. Nasema Bwana akupe neema. Omba upewe neema. Kwa akamwambia Mariamu, umepata neema, umepata neema. Unahitaji neema kwenye biashara yako, unahitaji neema kwenye ndoa yako, unahitaji neema kwenye kazi zako za mikono, unahitaji neema kuingia mwaka mwingine, unahitaji neema kusonga mbele kimaisha. Omba neema, Bwana akupe neema. Mariamu akapewa neema. Na jioni ya leo Bwana akupe neema sawa sawa na kuomba kwako. Bwana akupe neema sawa sawa na uhitaji wako. Bwana akupe neema sawa sawa na maisha yako. Bwana akupe neema akusaidie. Neema ya Mungu inamuinua mtu. Akamwambia Mariamu, umepata neema toka kwa Mungu, sio kwa mtu. Lakini watu wengi wanakaa wamejikunyata kwa sababu kuna mtu aliwahi kusema, aliwahi kusema, aliwahi kupanga hivi, kuna mtu fulani ananionea, ananichukia. Sikiliza, Ukipata neema ya Mungu, hata wangeloga usiku kucha hawawezi kuiondoa neema ya Bwana juu yako. Neema ya Bwana iwe kwenye nyumba yako, neema ya Bwana iwe kwa watoto wako, neema ya Bwana iwe kwenye familia yako, neema ya Bwana iwe kwako utokapo na uingiapo. Anayenielewa aseme amina. Naiona neema juu yako. Mwaka 2022 watu watakao kuona watakwambia mama, watakwambia baba, watakwambia kijana, umepata neema kwa Bwana. Nami jioni ya leo naiachilia neema kwa ajili ya mwaka 2022, naiachilia neema kwenye biashara yako, naiachilia neema kwenye elimu za watoto wako, naiachilia neema kwenye maisha yako na afya yako. Bwana akupe neema. Wakati wengine wanawaza laana, wewe pokea neema. Wakati wengine wanawaza unakufa, wewe pokea neema. Wakati wengine wanawaza utakwama, iko neema itakukwamua. Bwana anakwenda kuwa miguu, anakwenda kuwa miguu yako, anakwenda kuwa mikono yako, anakwenda kuwa macho yako. Pale usipoweza kwenda, yeye atakwenda na wewe. Pale usipoweza kuvuka, yeye atavuka na wewe. Anayeniamini Bwana aseme amina yenye nguvu. Pokea neema mwana Mungu, pokea neema. Nasema pokea neema. Narudia nasema pokea neema. Neema ya Bwana iwe juu yako, iwe juu yako dada, iwe juu yako kaka, iwe juu yako kaka. Neema ikiwa juu yako, mambo yako yatakwenda. Neema ikiwa juu yako, yasiyowezekana yatawezekana. Mariamu akapokea neema, nawe pokea neema kwa jina la Yesu. Aliye na neema amshangilie Bwana. Nasema aliye na neema amshangilie Bwana. Aliyelala kalala, aliye na neema amshangilie Bwana Yesu. Mariam, umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, jina lake utamuita Yesu, huyu atakuwa mkuu. Haleluya. Mariamu anabeba ukuu ndani ya tumbo. Nami naiona biashara yako inakwenda kwa wakuu, maisha yako utakaa na wakuu, kwa sababu ukuu uko ndani mwako au uko nje yako. Bwana akufanye kuwa mkuu. Sema utachukua mimba. Haya ni maono ya mbele. Mariamu hakuwa na mimba. Hapa ni binti amechumbiwa, hana mimba, lakini anaelezwa habari ya mtoto atakayemzaa. Nami jioni ya leo ninaiomba neema juu ya watoto utakaowazaa, juu ya watoto waliowazaa, wawe na neema ya Mungu, wawe na kibali cha Mungu, wawe na nguvu za Mungu kwenye maisha yao yote. Ananielewa aseme amina. Pokea neema iwe juu yako. Umepata neema. Neema ya Bwana ikiwa juu yako, ndani mwako hakutatoka kufa kufa wala kuzaa mapoza. Andika, neema ya Bwana ikiwa juu yangu, ndani mwangu hakutatoka kufa kufa wala kuzaa mapoza. Neema ya Bwana ikiwa juu yako, mbeba maono, ndani mwako hakutatoka kufa kufa wala kuzaa mapoza. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi wa 22. Neema ya Bwana ilikuwa juu ya Elisha. Elisha akaiachilia neema juu ya mji wa Yeriko, kufa kufa na kuzaa mapoza kuliondoka. Na jioni ya leo Bwana haiachilie neema juu yako wewe unayezaa kufa kufa kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye elimu. Leo Bwana hakuponye na ndani mwako kusitoke tena kufa kufa wala kuzaa mapoza. Hujakubali. Nasema hujakubali. Ambaye hataki kufa kufa na mapoza aseme amina kwa jina la Yesu. Makofi ya shangwe. Ongeza vigeregere na heshima. Neema ya Bwana ikiwa juu yako, Bwana atakuondolea mabaya yote yasikupate. Kuna watu wanaishi kwa mabaya, lakini neema hii ya Bwana ikiwa juu yako, mabaya hayataingia kwako. Mabaya hayataingia kwako tena. Zaburi 91 mstari wa 10 hadi wa 12. Bwana anasema, wanangu, umepata neema, mabaya hayatakupata wewe tena. Wewe uliyepatwa na mabaya hutapatwa na mabaya tena. Ninaongea ili neno la Mungu. Wewe uliyepatwa na mabaya hutapatwa na mabaya tena. Mabaya hayatakupata wewe. Nitakuagizia malaika, mikononi mwao watakuchukua. Kama kuna wachawi utachukuliwa na malaika. Kama kuna waganga utachukuliwa na malaika. Mabaya hayatakupata wewe. Jioni ya leo omba neema. Mwambie Bwana, ninaiomba neema yako inibebe mwaka 2022 ili mabaya yasinipate. Neema ya Bwana ikiwa juu yako. Jambo la tatu, neema ya Bwana ikiwa juu yako, mtu wa Mungu. Jambo la tatu, hapata kuwa na uganga wala uchawi juu yako. Watu watajaribu kuroga, wana bounce. Wanajaribu kwenda kwa waganga, wanachemka, kwa sababu wewe umefunikwa na neema ya Mungu. Hujaamini? Hesabu 23:23. Andika Hesabu 23:23. Siimbi. Mariamu, umepata neema. Wewe ni mbeba maono ya ukombozi. Bwana anasema hapana uganga, hapana uchawi juu ya Israeli. Israeli alipata neema. Alipata neema ya Bwana. Kisoma Hesabu sura 22, Hesabu sura 23, Hesabu sura 24, Hesabu sura 25, unamuona mganga anaitwa Balaam na mfalme mmoja anaitwa Baraki. Wakaungana ili kuwaroga Israeli. Wakatoa kafara ya kondoo 21, wakatoa kafara ya ng'ombe 21, wakatoa kafara ya vitu vizito vizito. Wakajenga madhabahu. Yule mganga wakati anafanya uganga wake, wakati anafanya uganga wake, wakati anafanya uganga wake, akamwambia mfalme, mfalme, mimi ninachokiona hapana uganga, hapana uchawi kwa Israeli. Kile analofanya linagoma, kile analofanya linagoma, kile analofanya linagoma. Baraki akamwambia, sasa naomba usiwabariki wala usiwalaani, waache hivyo hivyo. Akamwambia aliyebarikiwa akabarikiwa. Na jioni ya leo natangaza, mama umebarikiwa. Hata wafanyeje watakao kuendea kwa waganga, waganga watasema huyu amebarikiwa, achana naye. Na jioni ya leo funikwa na neema dada, funikwa na neema kaka, funikwa na neema ya Mungu. Acha kutembea na vifuniko vya mizimu, acha kutembea na vifuniko vya mama yako na baba yako. Leo mwambie Baba, nataka kifuniko cha neema kiwe juu yangu, kiwe juu yangu, kiwe juu ya uzao wangu, kama ulivyofanya kwa Mariamu. Mariamu akamwambia malaika, litawezekanaje jambo hili? Akamwambia Roho Mtakatifu hata kufunika kama kivuli. Na jioni ya leo, Roho Mtakatifu akufunike mama, haifunike ndoa yako, hayafunike maisha yako, ili wanaokutafuta wasikuone tena. Sema amina kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Jambo la nne, ukiwa na neema ya Mungu, andika, andika. Ukiwa na neema ya Mungu, wewe mbeba maono. Bwana anasema kwenye mikono yako, hiyo mikono inayofanya biashara, hiyo mikono inayotafuta fedha, hiyo mikono inayoandika, hiyo mikono inayofanya kazi za mikono, Biblia inasema haitakuwa na uchawi wala uganga kwenye mikono yako. Mika 5:12.
Mika 5:12. Bwana anasema nitakatilia mbali uchawi usiwe tena kwenye mikono yako wewe, kwa sababu neema ya Mungu iko juu yako. Kumbe kuna watu mikono yao ina uchawi. Jioni ya leo neema ya Mungu iwe kwenye kazi zako za mikono. Nataka nisikie amina. Neema ya Mungu iwe kwenye kazi zako za mikono. Mwaka 2022 Bwana akukumbuke. Zaburi 115 mstari wa 12, andika mpaka wa 16. Anasema Bwana ametukumbuka. Bwana haubariki mlango wa Israeli. Bwana haubariki mlango wa Haruni. Bwana haubariki mlango wa wamchao wakubwa kwa wadogo. Mungu wa neema akubariki. Mungu wa neema akubariki. Tunapokwenda mwaka mwingine tuombe neema. Umebarikiwa Mariam, umepata neema mbele za Bwana. Anaomba anabarikiwa. Bwana anasema neema ikiwa juu yako, hapana uchawi kwenye mikono yako. Nataka nisikie amina. Sema hapana uchawi kwenye mikono yangu. Inua mikono yako, sema wewe mikono, leo hii nimepata neema, na kwa neema hii, na kwa neema hii uchawi uliowekwa kwenye mikono yangu toka kwa jina la Yesu. Makofi ya mikono. Neema ya Bwana ikiwa juu yako, jambo la tano litakalokupata, Bwana hatakubariki utokapo na uingiapo. Nataka nisikie amina. Neema ya Bwana ikiwa juu yako, Bwana atakubariki utokapo na uingiapo. Umelibeba kusudi la Mungu na mpango wa Mungu hakuna anayeweza kuzuia. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi ule wa 13. Bwana anasema utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, ukatenda sawasawa sawasawa na maneno haya ya Torati, baraka hizi zitakujia na kukupata kwa nguvu. Bwana anasema nitakubariki. Mimi niko kwenye kipengele cha kwanza, kusikiliza. Bwana anasema usikilize. Watu wengi hamsikilizi, mna miemko. Bwana anasema atakayesikiliza maneno yangu na kuyatenda sawasawa yasemavyo atafananishwa na mtu mwenye akili. Nami naomba huyu mtu mwenye akili kutosikiliza. Na hapa anasema utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu kwa bidii, ukatenda sawasawa na lile neno, hili neno la kupeleka mwaka 2022 ni neno, ukatenda sawasawa na hilo neno, Bwana anasema baraka hizi ambazo hujawahi kuziona wewe, kubeba mimba pasipo mume haiwezekani. Maana yake mbele yako kuna mambo yanakwenda kufanyika kwa akili zako, kwa uwezo wako usingeliyaweza, lakini kwa mkono wa Mungu yatafanyika. Nasema kuna mambo yatafanyika. Sayansi igome, watu wagome, marafiki wagome, wewe akili zako zigome, uchanganikiwe usichanganikiwe, maadamu kuna neema kwako, Mungu atakuvusha.
Mariamu alifadhaika. Sio kwamba alikubali kwamba atabeba mimba. Alijiuliza, mimba ya namna gani hii? Napataje mimba mimi? Sijui mwanamume. Na anamwambia malaika hapa, mimi sijui mme. Nabebaje mimba? Mchungaji sina mtaji, mchungaji sikusoma, mchungaji sijaolewa, mchungaji sijazaa. Nawezaje mimi kuinuliwa? Unaweza ukawa na sababu, lakini leo nataka uweke sababu zako chini, kwa sababu leo wewe umepata neema ya Mungu. Ya kale lazima yapite. Nani anakudharau? Achana naye. Tatizo lilolalo, umejaza watu kwenye moyo. Mtu fulani hakunisaidia, mtu fulani hakunisaidia, nani hakunisaidia? Angenisaidia nami ningekuwa nimetoka. Nataka nikueleze leo yuko Ebeneza, Mungu wa msaada, anakwenda kukusaidia ili utoke pasipo mwanadamu. Halaaniwe mtu mwenye kumtegemea mwanadamu wakati moyoni mwake amemwacha Mungu. Watu wengi hawainuki kwa sababu wanawaza neema zao ziko kwa watu. Leo vuka huo mpaka. Mariam anaambiwa umepata neema, umepata neema toka kwa Mungu, sio kwa mjomba. Mchungaji, napiga simu hapokei. Wapokee simu ya nini? Kuna simu moja ukiipiga inapokelewa masaa yote. Yeremia 33 mstari wa 3 ndio namba yake. 333 Yeremia. Namba inayopatikana masaa yote inaitwa 33.3. Yeremia 33. Bwana anasema niite usiku, niite mchana, niite jioni, niite kwenye ibada, niite kazini kwako, niite kwenye ndoa yako, niite ukiwa umelala, niite ukiwa shambani, nitaitika. Unamtafuta Katunzi? Not reachable. Mtandao huu tunasikitika haupatikani. Kuna mmoja anapatikana. Kuna mmoja anapatikana, anasema mwanangu, umepata neema sasa, anza kuniita, amka asubuhi, anza kuniita, amka usiku, kabla ya kujacha, anza kuniita kwenye biashara yako, anza kuniita kwenye ndoa yako, anza kuniita kwa ajili ya watoto, anza kuniita kwa ajili ya mwaka 2022, niite. Ongeza makofi yenye heshima anayejielewa. Niite. Ukimuita anaitika. Naye anasema nitakubariki shambani. Shamba lako liko wapi? Mbeba maono. Maana yake wale ambao wanataka kumuona Bwana waanze kuwa na maono ya kuwa na mashamba makubwa. Bwana anasema nitakubariki mjini. Mjini kuna wafanyakazi na wafanyabiashara. Anza kuona biashara yako kubwa kubwa town town hapa. Bwana anasema nitabariki mifugo yako, wafugaji wakubwa wa kuku, wa ng'ombe. Wako wapi? Kwa mtu wa Mungu hatainuliwa tu kwa sababu kapata neema, kapata neema na katekeleza kanuni za neema. Shamba lazima uwe nalo, biashara lazima uwe nayo, kazi lazima uwe nayo, lazima uwajibike kwenda kazini. Haya mambo ya kijinga ya kukaa kwenye kanisa unazunguka zunguka ufanye kazi, achana nayo. Bwana anasema nitakubariki utokapo, wewe hautoki. Nitakubariki uendapo, huna unakokwenda, achana hiyo biashara. Sema amina watu wote. Kweli umepata neema. Mariamu alipata neema, ilibidi abebe mimba miezi 9. Tembea katumbo kako mbele hivi. Sio mchezo.
Waulize wanaobebaga. Mtoto yuko ndani ya tumbo miezi 9. Na wewe lazima uwe na mimba ya maono yako, uwe na mimba ya maono yako. Tembea, tembea na maono, utamwona Bwana siku ya kujifungua kwako. Huwezi kwenda usikokuona. Mariam anafahamu kwenye tumbo nimebeba mpakwa mafuta wa Bwana. Na wewe kwenye biashara yako fahamu ulichokibeba. Wewe sio mtu wa hasara, wewe ni mtu faida. Kama wewe ni mtu faida, ione biashara yako, ione faida yako, ona neema ndani ya kazi zako za mikono. Mtu atakayesikiliza. Tumesoma Mathayo 7:24, 25. Maneno yangu na kuyatenda atafananisha na mtu mwenye akili. Bwana aliposema nami kwa habari ya neema hii, jambo la sita ambalo utalipata. Andika sita. Jambo la sita, ukiwa na neema ya Mungu, Bwana atakuondolea magonjwa yote yatoke katikati yako. Kuna watu wana magonjwa kwa sababu hawana neema. Kutoka 23 mstari wa 25, Bwana anasema nitakibarikia chakula chako. Sema amina unayekula. Nitayabarikia maji yako. Sema amina unayekunywa. Sema amina. Mungu anasema atabariki. Maana yake chakula kisipobarikiwa kitaleta shida. Ndio maana unaweza ukala vyakula vikakuzuru, vikaleta kisukari, vikaleta pressure. Vyakula hivi hivi, misosi. Harujarogwa, misosi tu, hauna baraka. Haleluya. Bwana anasema nitakibarikia chakula chako. Sema amen. Nitayabariki maji yako. Sema amen. Nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Kwa nini unaondolewa magonjwa? Umepata neema. Wakati wenzako wanahangaika kwenye milango ya hospitali, wewe utakuwa unahangaika kwenye mlango wa maombi. Kuna watu wako hapa hamponagi. Januari mgonjwa mpaka Desemba. Leo natangaza ndio mwisho wa magonjwa uliyozunguka nayo. Kuanzia tarehe 1 wewe ni mzima. Kama kuna watu hawakutaka kukuona kwenye biashara, kukuona shuleni, kukuona kwenye mifugo, kukuona kazini, watakuona sana mwaka 2022. Kila panda asilolipanda Baba yetu wa mbinguni leo linang'olewa. Mathayo 15:13. Mimi nakupa maandiko ili uelewe. Kila sikia neno la Bwana. Haleluya. Mpe Bwana makofi. Utapiga makofi tu. Ongeza na vigeregere wenye vigeregere kabisa. Bwana anasema kila panda asilolipanda yeye lazima ling'olewe. Kumbe kuna mapando tumepandikiziwa na wachawi, tumepandikiziwa na watu wabaya. Leo Bwana amenituma, hayo mapando tunakwenda kuyang'oa. Sema amen yenye nguvu. Lakini neema hii ya Bwana ikiwa juu yako, mbeba maono, Bwana atakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Hata kuwepo mwenye kuharibu mimba. Mimba. Unaanza biashara inakufa. Unaanzisha mradi unakufa. Ni kuharibu mimba. Mimba ni picha ya mbele ya kile kinachoenda kuzaliwa.
Unaweka biashara, unaweka mtaji, ile ni mimba ya kampuni inakufa. Bwana anasema hutaharibikiwa tena. Nataka nisikie amina. Hutaharibikiwa tena. Anasema hata kuwepo mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa. Biashara tasa hakuna. Wewe unakwenda kutengeneza faida juu ya faida. Isaya 60:10-11. Malango yako yawe wazi, ili watu wa mataifa, ili wafalme wakuletee faida. Baada ya mambo hayo matano, kama sio sita, Mungu anasemaje kwa habari ya mwaka 2022? Hayo mambo yatendeke kwako, nahitaji neema. Na Biblia inasema msipokee neema ya Mungu bure. Yako mambo lazima uyafanye. Jambo la kwanza litakalofanya yale mambo sita yatendeke, jambo la kwanza, uwe muombaji. Sema amina. Uwe muombaji. Usipokee neema ya Mungu bure ukalala ukasema nimepata neema. Hapana. Mariam alipobeba mimba, Mariam anaenda kujifungua, Herode anavizia kumuua mtoto Yesu. Unaweza ukapata neema, unaweza ukapata neema, unaweza ukapata neema, mkono wa Bwana ukaa pamoja na wewe, ukapata kile, ukapata kile, ukapata kile, kama nilivyosema. Usipoomba, Herode yupo. Herode anatafuta kumuua mtoto. Wale mamajusi wanakwenda kumuona mtoto, wanapeleka tunu, wanapeleka sadaka kwa Yesu. Amezaliwa Bethlehem ya Uyahudi. Herode analake jambo. Kazaliwa nani? Mfalme. Mimi nani? Hello. Kwenye maisha yako utakutana na watu wenye wivu ambao hawataki kuona wewe hata unachana nywele. Herode anapanga njama ya kwenda kumuua Yesu, mtoto aliyezaliwa kwa neema. Biashara za watu zinakufa, ndoa zinakufa, kazi zinakufa, kwa sababu watu walipoinuliwa wakajisahau. Maombolezo 2:19, kuomba. Bwana anasema inuka mwanangu, ulalamike mwanzo wa makesha kabla ya kujacha. Umuinulie Bwana mikono, mikono ya kampuni yako, mikono ya biashara yako, mikono ya kazi zako, mikono na inua. Kabla hujaenda kwenye biashara, muinulie Mungu mikono. Tunakubaliana wapendwa? Wangapi wenye mikono wainue mikono? Sema mikono yangu nainua juu, mikono yangu na kuinulia Bwana, unibariki nitokapo na niingiapo. Gonga makofi kwa Yesu. Hilo zoezi linakushinda nini? Unaamka asubuhi unakurupuka bila kuinua mikono. Mpo hapa tena wengi. Unachomoka kwa daradara, mikono umeinua saa ngapi? Subiri gari daradara iumbe kidogo, ndio kwa jina la Yesu. Kumbe kumuinua mikono asubuhi. Mwambie jirani yako kabla, mwambie jirani yako kabla haujaanza kazi yoyote, muinulie Bwana mikono. Ndivyo Biblia inavyoagiza. Usipoinua mikono, maadui zako watakufunga. Matendo ya Mitume sura 12. Mimi unafundisha.
Mstari wa kwanza hadi wa 22 anasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono kuwatenda mabaya, kuwatenda mabaya, kuwatenda mabaya, kuwatenda mabaya, kuwatenda mabaya, kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, ukiwemo na wewe. Hapa tunamuona mtu ambaye haangalii neema ulionayo, yeye kazi yake ni kutenda mabaya. Biblia inasema kuna watu wameumbwa siku ya ubaya ili watende mabaya. Upande wa pili nimesema kule mabaya hayatakupata, lakini upande wa pili Herode anakuja, akikukuta umelala anakugecha, akikukuta umelala anakuroga, akikuta umelala anakuharibia maisha yako. Biblia inasema Herode akamkamata Yakobo ndugu yake Yohana akamuua. Mtu mwenye neema anauawa. Kuna watu hapa mambo yenu yameuawa. Leo changamka, rudi kwenye mstari ili usife tena. Akauawa. Mchungaji, mimi nashangaa, nimeokoka, ninatoa na zaka, ninafanyaje? Lakini nashangaa mabaya yananipata. Unainuaga mikono wewe? Acha mbwembwe. Saa ya kuomba unakula, saa ya kufunga unakula kama mchwa. Tangu tarehe 1 Januari mpaka Desemba 31 hujafunga. Mpaka leo tarehe ngapi? Hujafunga. Na unenepi unenepi. Mungu mwema sana. Bwana sifiwe. Haleluya. Wenzako wanatafuta Yesu kabla ya huduma. Soma Injili ya Luka sura ya 4, aliinua mikono siku 40. We nani ufanye biashara bila maombi mjini hapa? Siku 40 Yesu usiku na mchana. Injili ya Luka sura ya 4, andika. Aliinua mikono kwa Mungu. Wewe unataka ufungue biashara, unataka maisha yako yaendelee, hakuna maombi, chips mayai tu. Uwezi rafiki. Wewe ni askari. Lazima upashe asubuhi, pasha jioni, pasha usiku kwa jina la Yesu. Ukikataa kupasha watakupasha. Injili ya Luka sura ya 6 kuanzia mstari wa 12. Yesu anakwenda kukesha kwenye maombi. Analala kwenye mkesha, anaamka asubuhi, uwepo wa Mungu unaponya. Lini umekesha wewe tangu Januari? Unalala mpaka umekuwa kama godoro. Biblia inasema inuka wewe usinziaye, inuka wewe unayelala. Huu ni wakati wa kukesha. Tenga muda, Ijumaa kesha. What's your problem? Mimi nimekuwepo hapa usiku mpaka saa 9 kwenye mkesha. Mbona nahubiri? Mbona silali? Umeona naanguka hapa? Nakuuliza mpendwa, umeona naanguka? Kwamba ukikesha asubuhi unakuwa una nguvu. Zinaenda wapi? Tumekuwepo hapa usiku. Na leo nitakuwepo tena mpaka saa 8 usiku. Siwezi kusimama hapa na porojo. Nitaanza kuuza mafuta na mimi. Tunataka Bwana haonekane kwa mtu, sio Mungu wa kwenye mapochi, sio Mungu wa kwenye mikebe. Tunataka Mungu anayekaa ndani mwa mtu. Tembea na Yesu, tembea na uwepo wa Mungu, sio uombe kwani utabeba tu, utabebeshwa tu. Unaweza ukawa na sababu za kumlaumu Mungu. Mungu anakuuliza, mwanangu, umelisikia neno vizuri ukawajibika? Maombi. Maombi. Mikono ya watu wa mabaya ipo. Matendo ya Mitume 12:5, kanisa likaomba likashtuka, tunaanza kufa sasa. Inawezekana kwenye familia yenu mnazika kila mwaka. Shtuka na wewe. Komesha misiba, komesha mabaya kwenye familia kwa kuomba.
Maombi yanaweka ukuta wa kimungu, yanazuia yale mabaya yasiingie. Hayazuii kwa maneno, kwa maombi. Ezekieli 22:30, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele zangu, mbeba maono huyo, atengeneze boma. Lakini ukizubaa utakuwa unaaga mchungaji na safiri na kwenda kuzika, mchungaji na safiri naenda kuzika, mara shangazi, mara mjomba. Ala, hebu tangaza watu wazeeke kwenye familia yenu, wape miaka ya kuishi. Simama, zuia majeneza. Oho. Hosea 13:14, nitakukomboa na nguvu za mauti. Andika Hosea 13:14. Bwana anasema nitakukomboa na nguvu za mauti. Maana yake palipo na mauti, Mungu akuondolee mauti. Unataka mwaka 2022 uwe mwaka wa baraka, kataa mauti. Lakini mauti hauiondoi kwa spuni. Mauti unaiambia na kufunga mauti. Ndani mwa maombi tunaondoa mauti. Kwa maombi yana faida. Unataka Bwana akupandishe ngazi, toka kwenye misiba, toka kwenye kuzika, toka kwenye maisha makaburini. Neema ya Mungu iko juu yako. Usipokee neema ya Mungu bure, ingia kwenye magoti. Unataka watoto wako mwaka 2022 wawe vichwa wala sio mkia, wainue kwenye maombi. Mbeba maono atakapolisikiliza neno la Mungu na katenda sawa sawa na neno, atafanikiwa. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Huyu mtu atafananishwa na mtu mwenye akili. Lakini ukiona mtu anakuambia ili jambo tumwachie Bwana, unaenda kulala unamwachia Bwana. Mungu hajawahi kuwa korokoroni. Mwachie Bwana. Yesu msalaba kaubeba mpaka Golgotha. Na kabla ya kubeba msalaba, Yesu alilala kwenye maombi. Soma Injili ya Luka sura ya 22 mstari wa 39 hadi 42. Analala kwenye bustani ya Getsemani. Analia, machozi yake yanakuwa kama damu. Ukienda pale Getsemani, pale pale alipolia mpaka Yesu pale alipolia, damu mpaka leo iko pale. Kwenye goroto pale kwenye bustani ya Getsemani ipo damu ya Yesu alipopiga magoti, na ile miti ya mizeituni mpaka leo ipo. Anasema, Baba, kikombe hiki cha mateso kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, mapenzi yako Baba yatimizwe. Kisoma pale unaona Mungu anatuma malaika niliyokuambia wale. Bwana asifiwe. Naomba upige makofi kidogo. Mungu anamtumia Yesu malaika akiwa kwenye maombi. Kwa hiyo unakaa, mabaya yatanipata, Bwana amesema ataniagizia malaika. Huko Kariakoo unakula mandazi na chapati, huna maombi. Malaika wanakuja kufanya nini kwa mtu kama wewe? Yesu yupo kwenye maombi, anamwambia Baba, naona mateso, naona mijeredi, naona kudhalilika, naona kutemewa mate, naona kifo kibaya Bwana, kiniepuke hiki. Biblia inasema Mungu ramashakaba akatuma malaika, wakaja wakamtia nguvu akiwa kwenye maombi. Na wewe ukiwa kwenye maombi unaombea biashara, biashara yake itatiwa nguvu. Ukiwa kwenye maombi unaombea watoto, watoto watatiwa nguvu. Ukiwa kwenye maombi unaombea huduma yako itatiwa nguvu. Ukiwa kwenye hiki na kile unakiombea kitatiwa nguvu. Usifanye vice versa. Nguvu ya Mungu sio chumvi chumvi, kwamba unapewa machumvi yale unaenda unalamba kama mbolea vile. Hapana. Mungu anapatikana kwenye magoti. Kama ni chumvi na Yesu angeramba akabeba msalaba.
Jifunzeni kwangu. Jifunzeni kwa Yesu wapendwa. Acha story. Kanisa linapokwenda mnakwenda kuangamia. Msingi wa imani hakuna. Watakuja makristo wa uongo, watawadanganyeni. Acheni maombi, njoo chukua upako. Yesu anaondoka na wanafunzi wake 12, anaenda nao kwenye mlima. Wabeba maono wale. Anaambia piga magoti pale, naye akapiga upande huu. Wale mabingwa wa chips mayai wanaanza kulala kwenye mlima. Kaenda kawaamsha, mbinde mbinde, amka muombe, acheni uhuni. Wakaamka, wakaongeka tena. Akaenda akawaamsha mara ya pili. Someni Biblia. Na kwenye mkesha hapo ukija sisi tunakuamsha. Aro, mwambie jirani yako amka. Mwambie jirani yako amka. Mwambie dada amka. Watu wabaya amka, wapo watu wabaya. Wameshakula hesabu, wanataka shavu hilo. Sifanye mchezo. Yesu anaambia wanangu amkeni. Wanalala. Mara ya pili akawaamsha. Mara ya tatu anaona macho anataka kudondoka, anasema endeni mkalale. Subiri sasa, saa ya jaribu. Yuda Iskariota anakuja na askari, mtu wa kwanza bingwa, mraraji wa kwanza Petro, akachomoa upanga. Mra mangana gasere kile, kagecha tu. Yesu anashangaa, Petro leo na wewe unapiga? Haleluya. Mwambie mpendwa, na wewe leo unapiga. Kuna watu hapa mnapigana. Ukizodolewa naona wazodoa. Wewe umeokoka bwana. Uwe mpole kama ua, mjanja kama nyoka. Ukiona kumevurunguka, wewe ingia kwenye maombi. Usirushe ngumi. Hasira ukaa kwenye mioyo ya wapumbavu. Wewe sio mpumbavu. Unanielewa mpendwa? Unanielewa rafiki? Unanielewa dada? Usigombane. Petro anachukua upanga anakata mtu. Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga ndani mwake. Auaye kwa upanga atauawa kwa upanga. Akachukua lile sikio akalirudishia stadi wa kazi. Yule mtumwa wa kuhani mkuu akawa mzima. Akawauliza, mnamtafuta nani? Wale mabingwa wote wanadondoka mmoja baada ya mwingine. Walikula mieleka ya maana pamoja na mikuki yao. Na jioni ya leo waliokupiga mieleka watapigwa mieleka. Jambo la pili, baada ya maombi, unataka Bwana akupandishe ngazi. Kweli una neema, lakini usipokee neema ya Mungu bure. Kuwa mtoaji wa sadaka. Unaomba na sadaka. Matendo ya Mitume sura 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mtu mmoja anaitwa Kornelio, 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 akida wa kikosi. Mtu mmoja mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake. Bwana anatuma malaika kwa Kornelio kwa sababu kuna sababu. Bwana hatumi malaika kwa mtu ambaye hana sababu naye. Anasema nenda kamwambie Kornelio, sala zake, maombi yake na sadaka zake zimefika mbele za Mungu na kufanyika ukumbusho. Leo tuna wapendwa eneo la kuomba. Shandarabahuye marada anaweza kaondoka na mpaka na kiti, lakini ikifika saa ya kutoa ananyongonyezwa. Kornelio, kilichomfanya Mungu atume malaika kwake ni maombi yake na sadaka zake. Unataka upandishwe ngazi? Bwana alisema anayetaka kupanda ngazi aweke maombi na sadaka yake apandishwe. Na tulipewa kazi ya kujenga kuta za jengo hili. Kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya hatafananishwa na mtu mwenye akili. Mimi natafuta mtu mwenye akili tu. Yeye atakayeelewa kwamba majira alionayo ni majira ya kubadilisha kalenda, kalenda itabadilika. Weka sadaka yako na maombi yako, upandishwe ngazi.
Mambo ya Nyakati wa kwanza 16 mstari wa 28 na 29. Anasema mpeni Bwana Mungu utukufu kwa jina lake. Leteni sadaka, leta sadaka. Leteni sadaka uje mbele za Mungu. Sadaka inabeba maono ya mtu. Sadaka inabeba mahitaji ya mtu. Sadaka. Leteni sadaka mje mbele zangu. Unataka kumiliki malango ya mwaka 2022, hutamiliki kwa porojo, lazima uweke sadaka mbele za Bwana. Zaburi 20:7-8. Biblia inasema hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, hawa wanataja matambiko na makafara na mazindiko yao wanafanya mwisho wa mwaka huu. Wanakamata malango ya mwaka mwingine kwa kuweka sadaka zao kwa Mungu wao. Biblia inasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Sihubirii waliolala, na hubiria walio hai. Tutapataje kupona? Kuna nafasi ya mchungaji kuombea, it is okay. Kuna nafasi yako ya wewe kuomba mbele za Mungu. Nafundisha. Tunataka tukamate marango, tukamate marango, tukamate baraka, tukamate mwaka. Mwaka 2022 uwe wa tofauti. Tofauti ile lazima uitengeneze sasa. Fungua Biblia yako, Wagalatia, msiokuwa na akili. Nani aliyewaroga? Kuna watu wamerogwa, lakini mimi na wewe hatujarogwa. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Mstari sura ya 6 mstari wa 7. Biblia inasema msidanganyike. Mwambie jirani yako usidanganyike. Kwa sauti. Tena. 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 Usidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Usidanganyike. Unataka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, usidanganyike. Usipoiona picha yako ya mbele unakoelekea, umeidanganyika. Maombi yetu na sadaka zetu za thamani viende pamoja. Lakini ukijidanganya ukaacha kufanya sawa sawa na Mungu anavyotaka ufanye, umedanganyika. Bwana alisema ita watu 300. Nitawapandisha ngazi kiuchumi na kiroho mwaka 2022, waweke sadaka zao za ujenzi hapa kuanzia 500,000 na kuendelea. Wale waliodanganyika hawakutoka, lakini wale ambao walisikia sauti ya Bwana wakatoka. Bado nafasi ingalipo. Naongea na watu wote wanaotaka kupanda ngazi. Kwa Bwana aliposema nami, nami nikasema na watu. Mpaka leo Mungu anasema. Kati ya watu 300 nilipata watu 176. Maana yake nusu yake. Lakini haiwezekani umati wa watu 2000 watu 300 wasipatikane. Kuna shida. Aidha hawakuelewa, aidha hawakusikia vizuri. Leo sikia vizuri. Msikize Mungu. Unataka kwenda viwango vingine kiuchumi, Lazima. Ibrahim baba yetu wa imani, utamsoma Mwanzo 13. Ili Mungu ampandishe viwango vingine, Mungu alimwambia niletee ng'ombe wa miaka 3, kondoo wa miaka 3, mbuzi wa miaka 3. Si mbuzi tu, mbuzi wa miaka 3 mwenye kidevu. Anaomba Ibrahim. Akaenda akaleta, akaweka sadaka kwa Bwana. Alipoweka sadaka kwa Bwana, Mungu akamtumia malaika. 13 anatoa, 18 Mwanzo anatumiwa malaika watatu, ng'ombe watatu, mbuzi watatu, ng'ombe wa miaka 3, kondoo wa miaka 3, mbuzi wa miaka 3. Wakatumwa malaika watatu kwenda kwa Ibrahim. Wanamwambia Ibrahim, majira kama haya mwakani mke wako Sara atabeba mimba. Mnasemaje? Mimba na uzee huu, miaka 90, kikongwe, 89 kasoro 90 kasoro 1, anabeba mimba kutoka wapi? Kwa habari ya vyumba tulishatengana. Halo. Ibrahim akasikia na Sara akasikia. Sara akacheka. Ni wapo mzee, ni wapo hivi, mimi naweza kuzaa? Mbeba maono usijidharau. Nasema mbeba maono usijidharau. Ondoa haiwezekani, beba inawezekana. Sema vizuri. Wale malaika wakasikia Sara anacheka, kicheko kilikuwa ni cha kebei. Hey. Kuna watu wanakucheka kwa kebei. Hao hao watapiga vigeregere. Hao hao watapiga vigeregere. Nasema hao hao watapiga vigeregere. Nataka nisikie sauti. Hao hao watapiga vigeregere. Tena piga vigeregere, anza leo. Kama kuna watu hawakupigii vigeregere, jipigie kigeregere. Kama watu hawakupongezi, jipongeze kwanza wewe. Atakayesikia. Sara anasikia neno la Bwana la kubeba mimba, anacheka. Mungu hazihakiwi. Malaika wanamuuliza Ibrahimu, kwa nini Sara amecheka? Mama, kwa nini unacheka? Dada, kwa nini unacheka? Kaka, kwa nini unacheka? Kwa nini unakataa? Kucheka maana yake ni kukataa, una neglect. Mchungaji naye, panda ngazi, panda ngazi, panda ngazi, panda ngazi, unacheka. Sibadilishi ujumbe. Sio ujumbe wangu, ni ujumbe wa Mungu. Kama ungekuwa kwangu ningehubiri mwaka jana. Lakini tuliona jambo linarudiwa miezi mitatu. Pigia mstari. Sara anacheka, Sara anacheka. Wanauliza kwa nini anacheka? Mimi sijacheka bana. Kukana ni jambo la kawaida, lakini moyo unasema unacheka. Moyo unasema hujaamini. Moyo unasema sitafanya. Sara alipocheka, Ibrahimu akasema, naamini mimi. Amini wewe. Wakamwambia Ibrahim, mwambie Sara mke wako, majira kama ya mwakani atakuwa na mtoto wa kiume. Mkongo ya miaka 90. Kisoma Ibrania 11, Biblia inasema kwa imani Sara ambaye tumbo lake lilikuwa limekufa likatiwa uzima, likauishwa, akabeba mimba, akazaa mtoto akaitwa Isaka, maana yake kicheko, aliyecheka. Isaka akazaliwa kwenye mazingira ambayo hayawezekaniki. Nami nataka nikutie moyo leo, Bwana hakuondoe kwenye mazingira yasiyowezekana, yote yawezekane. Sadaka. Sara anaandaa sadaka, Ibrahimu anaandaa sadaka pamoja na kicheko. Sadaka ilitolewa mkate na ndama. Unatarajia nini kwenye maisha yako?
Una mipango gani ya mbele? Una mawazo gani juu ya maisha yako, juu ya uzao wako, juu ya maisha yako? Kuna vitu vimekuwa chronic in your family. Kuna watu hapa mmeshaombewa mpaka nywele zinanyonyoka vichwani kwa mikono tu. Mungu akaniambia waambie familia 50 ambazo mna vitu ndani ya familia, vitu kama vifafa na matakataka mengine hayatoki tu, waambie waje hapa waweke jiwe la sakafu hapa, mimi Mungu nitawasaidia. Na Bwana akaniambia sema atakayesikia tu, watu 50. Yesu anasema nendeni mkauze mlivyo navyo. Maana yake mjitoe kwa kiwango cha juu. Fanyeni kazi ya Mungu kwa kusikia Mungu. Kutoa sadaka ni ibada, kuomba ni ibada. Hapa amina zitapungua, naongelea kutoa. Mimi nataka amina ziongezeke, kwa sababu wewe sio mpumbavu, ni mtu mwenye akili. Jenga imani kwanza. Kuna mtu wa sadaka anayetoa kwa sababu anazo. Kinachomfanya atoe ni imani. Kuomba ni imani, kutoa sadaka ni imani. Bwana asifiwe. Kwa Bwana anamwambia Mariam, nipe nafasi ndani ya tumbo lako umbebe mfalme. Ile mimba haikuwa ya Yusufu, mimba ilikuwa ni ya Mungu mwenyewe. Yusufu anataka kumwacha Mariam, Bwana anamwambia usimwache, mtunzie heshima. Bwana asifiwe. Ukimheshimu Mungu mwanangu, Mungu atakuheshimu. Mithali sura ya 3, bado napiga nondo 9-10. Mheshimu Bwana. Yusufu akamheshimu Bwana. Leo tunaongelea habari za Yusufu kwa sababu alimheshimu Mungu. Kuheshimu maana yake ni nini? Mahali ambapo Mungu angeaibishwa, wewe unafunika, una protect. Heshima yetu iko wapi? Hatuwezi kuwa na heshima tukiendelea kukaa kwenye matundu. Hatuwezi kuwa na heshima tukiendelea kukaa kwenye hali ambayo hatukamilishi mambo yetu. Hata we mwenyewe unataka heshima na Mungu akuheshimishe. Msipokee neema ya Mungu bure. Jioni ya leo tutakapokwenda kuomba, kila mmoja uiombe neema. Mariam alipewa neema, nami nipewe neema, na wewe upewe neema. Lakini neema hii hatuipokei bure. Watu wote waliopokea neema ya Mungu kuna kitu walifanya. Yesu mbeba neema anajitoa sadaka. Yohana 3:16, Mungu anamtoa sadaka ili wewe na mimi tukombolewe. Msipokee neema ya Mungu bure. Kufa kwa Yesu ni sadaka. Kufa kwa Yesu ni sadaka. Yesu kukubali kufa msalabani ni kujitoa, sangekimbia. Kwani lazima mtu wa Mungu usipokee neema ya Mungu bure. Yesu ni wa neema tutakapofanya mambo ya neema. Hagai 1:6, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnapata mishahara mnaitia kwenye mifuko iliyotoboka. Ni mimi Mungu nimetoboa. Anasema nimeleta wakati mgumu, wakati wa njaa, wakati wa shida, wakati wa magonjwa uwe juu ya dunia. Kwa nini? Kwa sababu watu wangu wanaacha nyumba yangu katika hali ya kuharibika. Hii dunia sio salama. Kina maeneo mengine ya Ulaya kule makanisa sasa hivi yanageuzwa kuwa madanguro tu. Yanauzwa. Si huku tunajenga, wenzetu wanauza makanisa kuwa madanguro. Lakini kwa sababu neema ya Mungu bado iko Afrika. Hebu Afrika Tusipokee neema ya Mungu bure. Tufanye mambo yenye mambo. Mwambie Bwana nimesikia. Mwambie Bwana nimeelewa. Na wewe unanisikia kwenye redio, sikia na uelewe. Uko mlango wa kupandishwa ngazi. Lakini hautapanda ngazi kama hautamuomba Mungu akupandishe ngazi. Tarehe 9 Desemba hapa tutakuwa na ibada. Ni Alhamisi ijayo. Tarehe 9 Desemba, siku ambayo nchi yetu ilipata uhuru. Ukisoma Kutoka 12:42 ni siku ya kuangaliwa sana kwa mwenye akili. Wako watu ambao wanajua tulipata uhuru tu basi. Tuliupataje haieleweki. Mimi nimemsikiliza Mwalimu Nyerere. Kabla hatujapata uhuru, pamoja na kupigana pigana, pamoja na kutafuta tafuta, pamoja na kujipanga panga, lakini kulifanyika na tambiko Bagamoyo. Wakaitana wazee na mwalimu akiwemo. Siku hiyo mwalimu akamwambia afunge, na akafunga kwa speech yake mwenyewe. Uhuru unatafutwa. Wanaanza katika roho. Wakafunga, wakafanya ibada ya kimila hiyo. Wakaenda kwenye kaburi moja, sijui ni wapi, pale pale Bagamoyo, wakamwambia mwalimu tambuka. Mwalimu akaruka lile kaburi. Aliporuka mpaka ng'ambo, kweli pale pale. Anasema akaruka. Aliporuka wakamwambia wakati unaruka sema wakoloni wamekwisha. Akaruka, wakoloni wakaisha, tukapokea uhuru. Huo ni ulimwengu mwingine. Unanielewa eh? Huo ni ulimwengu mwingine. Lakini tunapokuja sisi kiroho, sisi ni lazima kila tarehe ile tufanye ibada ya kimungu kuitoa nchi kwenye malango ya mizimu, kuiweka nchi kwenye malango ya Mungu aliye hai. Tunaelewana? Kwa maombi yetu sisi tunakwenda kuliweka taifa letu. Nikisema taifa, mimi siongelei milima wala makaburi, naongelea Watanzania. Badala ya kutawaliwa na mizimu za mababu na mabibi, tuwaambie Baba tawala. Kwa maombi yetu ya tarehe 9 ni lazima yapindue meza. Unaweza ukauona uhuru wetu ni uhuru wa namna gani? Tuna mali, tuna madini, tuna sijui vitu gani, vyote tunategemea wazungu wavichukue tupate kahera. Tukibaki navyo hapa ni haleluya, hakuna kingine. Kunaweza ukaona we still bado tuna utegemezi kwamba bila Farao hatuli. Mimi nataka tule bila Farao. Sema amina kwa jina la Yesu. Nchi nzuri ijayo maziwa na asali iwe Tanzania. Nasema nchi nzuri ijayo maziwa na asali iwe Tanzania. Tusiwe na nchi ambayo inakula watu wake wenyewe. Tusiwe na nchi ambayo watu wake wanahangaika. Tuwe na nchi ambayo kila Mtanzania anapata riziki ndani ya nchi hii. Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 5. Wa 5 anasema Israeli wakatwezwa sana. Wamidiani hawakuacha riziki ziwazo zozote katika Israeli. Walipolima mashamba ni Wamidiani, walipochimba dhahabu ya Wamidiani, walipofuga mifugo ni Wamidiani, walipolima sijui vitu gani vya Wamidiani. Wao wakawa kama namba tu. Kunaweza ukaona Israeli amewahi kutawaliwa na Wamidiani kiroho na kiuchumi. Kwa kila kitu hapa sisi tunamtegemea mzungu na foreigners. Haiwezekani. Tufike sehemu hawa waliosoma wawe na uwezo hata wa kutengeneza barubu basi. Bwana ibariki nchi. Bwana ibariki nchi. Bwana abariki wa Tanzania.
Bwana aweke neema ndani ya nchi hii kupita nchi zote. Neema ya Bwana iwe juu ya Tanzania. Beba sadaka yako. Tunakwenda kuomba. Inua mikono tuombe. Inua sadaka, kila mtu inua sadaka yako. Naona nisikiliza kwenye redio, unyanyue sadaka yako, utaituma kwa namba 0718 26 71 71, 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Inua mikono yako juu. Inua mikono, nyanyua sadaka yako juu. Inua mikono yako juu, tuombe wana wa Mungu. Sema, hey Bwana Yesu, leo ninasimama mbele zako, naiomba neema, naiomba neema iwe juu yangu, nami nione ngazi kwa mwaka 2022. Bwana nipandishe, Bwana niinue, niondoe kwenye unyonge, niondoe kwenye unyonge, niondoe kwenye unyonge, nipandishe juu. Nami nakataa nguvu ya giza iliyonishusha, nguvu ya mizimu inayosimama kinyume na maisha yangu. Bwana Yesu, leo nimesikia neno lako, neno lako, neno lako, neno lako, neno lako ni kweli na ni amina. Kwa neema uliyoiweka leo Bwana uniinue. Nami nakataa roho ya kufa kufa, roho ya kufishwa isiwe ndani mwangu. Bwana niponye, Bwana niinue, Bwana niondolee aibu zote, aibu za magonjwa. We magonjwa toka, we ufukara toka, we mikwamo toka, kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya ziki na taabu leo naikataa na kuomba Yesu uniinue, yainue maisha yangu, maisha yangu. Naiomba neema iwe juu yangu, neema, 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 neema yako Yesu, neema yako Baba inifunike leo kwa jina la Yesu. Ninakataa kila vifuniko vya mashetani, kifuniko cha magonjwa, ondoka juu yangu, ondoka juu yangu, ondoka juu yangu. Anza kukataa vifuniko, vifuniko vilivyokufunika usione neema ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nainua kanisa lako, nainua watoto wako. Wako watu walifunikwa na vifuniko vya magonjwa, anza kukemea, tupa kifuniko chao, tupa kifuniko chao. Ambie Bwana Yesu, walinifunika nisione neema, walinifunika nisione baraka, walinifunika nisione ushindi. Leo nakusihi Bwana, uachilie maisha yangu. Omba uachiliwe sasa. Ondarabakairabo riakatakasairabo ondarabakairabo. Baba, nawainua, nainua mama yule, nainua dada yule kwa jina la Yesu. Mungu, tembea katikati yetu. Wewe ni Baba wa uwezo, na kuinulia watoto wako hawa, nainua nafsi zao. Wako watu ambao walifunikwa na vifuniko, nami naondoa gamba lao, kifuniko cha magonjwa walikuondolea sasa, nami naondoa sasa kila baya uliotupiwa. Wako watu walikutupia mabaya, leo ninaiona neema, neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Kristo iwe juu yako. Nakataa mabaya yasiwe juu yako. Naita neema, naita neema, neema ya Bwana iwe juu ya watoto, iwe juu ya ndoa yako, iwe juu ya maisha yako. Walikuzuilia, wakutupia mabaya, leo naita neema, neema ya Bwana rakataka sairabo, neema ya Bwana iwe ndani mwako. Omba, ita neema, Neema ya Bwana, inua mikono yako kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe ndani mwako kwa damu ya mwana kondoo. Ita neema ya Bwana iwe ndani mwako. Rakataka saira, inua mikono yako. Rakotoko saira, rakotoko saira, rakotoko saira, rakotoko saira. Omba Bwana, inua mikono yako, inua mikono yako. Neema ya Bwana iwe juu yako. Wahudumu fanya kazi kwa damu ya mwana kondoo. Na ita neema. Wewe uliyefunikwa, wewe uliyefunikwa, napiga kifuniko, funiko kinaondoka. Kataa kifuniko, funiko cha magonjwa walikufunika mama, wakuondolea neema, toka sasa. Funiko cha mizimu kinaondoka kwako, funiko cha majini kinaondoka kwako, funiko rimbo toko sairamo rambarabakairabo. Inua mikono yako, rakataka sakama rambataka sakama. Inua mikono yako kwa damu ya mwana kondoo. Tunapiga sasa, tuko live. Kamata marango yakaba yakaba ondaraba sairabo, hata rango, rango la mizimu orama kairabo yakataka saka yandaraba kairabo. Inua mikono, aliyelala inua mikono, napiga rango, rango la mizimu linaondoka, linaondoka. Inua mikono. Yuko dada ulifunikwa na kifuniko cha mashangazi, kifuniko cha mabibi zako, leo kinapigwa, leo kinapigwa. Inua mikono, inua mikono yako, kamata rango, rango la mizimu linapigwa, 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 linapigwa. Tumbo lako walifunika, walifunika tumbo. Namuona mtu ubavu wako, ubavu wako wamekupiga mshale, nachomoa mshale wa polio, wa polio, wa polio, wa polio, wa polio. Walikupiga polio, walikupiga polio, naipiga polio, polio inaondoka. Operation, polio inaondoka, polio inaondoka, polio inaondoka, polio inaondoka. Toka polio. Ubavu wako wa kushoto wamekupiga wachawi, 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 wanaondoka, wanaondoka. Napiga polio yao, napiga polio yao, napiga polio yao, napiga polio yao, napiga polio yao. Inua mikono yako, rakataka, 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 kwa jina la Yesu. Kila nguvu inayokutesa inaondoka, kila nguvu. Kemea bado, kemea bado. Viko vifuniko, viko vifuniko, viko vifuniko, vifuniko vya mateso vinachomoka. Ora makaraba, shoto kulia kwa moto, acha kukariri kwa jina la Yesu. Ninapiga rango, rango la mizimu, rango la mizimu. Piga kifuniko chao, walikuchoma kwenye kifua chako, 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 walikufunga. Leo ninapiga hicho kifungo kinaondoka, hicho kifungo kinaondoka, hicho kifungo. Piga vifungo, kemea kwa nguvu, kemea kwa nguvu, kemea kwa nguvu, kemea kwa nguvu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fungua hii mikono kwa damu ya mwana kondoo. Umelala, rakataka saira, rakataka saira. Piga sasa, walikufunika hiyo mikono yako, hiyo mikono yako inaachia sasa, huo mkono wako unaachia sasa, huo mkono wako unaachia sasa, huo mkono wako unaachia sasa, kwa jina la Yesu. Piga lango lao, piga, piga lango lao, piga yakataka saka, piga bado, piga lango, piga lango. Walifunika malango yako. Inua mikono kanisa, hii ni vita, hii ni vita, hii ni vita. Wakulao wanaliwa, acha kunyamaza. Ramba takasaka ondarabakaraba. Operation tembea, operation tembea, operation tembea, operation tembea, kwa damu ya mwana kondoo. Wako watu wabaya walifunga ndoa yako, leo ninapiga lango. Inua mikono kanisa, hii ni kazi. Bwana yuko hapa, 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 Yesu yuko hapa. Inua mikono, omba mama, kifuniko chao leo kinaondoka, kifuniko chao leo kinaondoka, kifuniko chao leo kinaondoka, kifuniko chao leo kinaondoka. Inua mikono yako, piga kelele dada, piga kelele sasa, unaachiliwa. Mwambie Bwana Yesu, wako watu walinitupa, ninaona uchawi wao, walichukua viatu vyako, walichukua mikono yako wakaifunga. Piga kelele, lango la bahari likuachilie. Inua mikono, inua mikono, inua mikono kwa jina la Yesu. Kila pando, kila pando, kila pando la kichawi, kila pando la kiganga, omba kila uharibifu unaondoka, kila uharibifu unaondoka sasa, unaondoka sasa, unaondoka sasa. Piga kelele, ita Bwana, ita neema ya Bwana, ita neema ya Bwana, ita neema ya Yesu. Inua mikono yako, Anza kuita kwa nguvu, ita kwa nguvu. Walikutupia mabaya, yakatae mabaya, yakatae mabaya. Futa maneno yao, futa matamko yao kwa jina la Yesu, futa kila teso lako, kila teso lako linaondoka, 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 linaondoka. Inua mikono. Yuko dada walisema huyo tumemwekea kifuniko hataolewa. Waliondoa neema juu yako ili usiolewe. Unaonekana kama msukule sukule. Leo ninapiga hao waliozuia ndoa yako, walikufunika, walifunika, walifunika ndoa yako, ndoa yako, ndoa yako. Ninaita, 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 ninaita wakulao wanaliwa kwa. Ninakamata rango, rango la baraka, rango la baraka. Napiga sasa, piga bado, piga bado. Naona wachawi wanahangaika, wanahangaika, uchawi kwenye mikono unaondoka sasa. Wakasema huyu hata miliki chochote, hata kuwa na fedha. Leo inua mikono, fedha yako, fedha yako, fedha yako, inua mikono, fedha yako waliichukua, chuma ulete, pepo la chuma ulete, linaondoka. Pepo la chuma ulete, nalipiga, napiga sasa, napiga sasa. Pepo la chuma ulete, walikuchukulia uchumi, walikuchukulia mikono yako, walikuchukulia biashara yako, wamekunyang'anya riziki. Baba, sasa yuko mtu amechomwa, amechomwa, hiyo mikono yake inauma, wamekamata mikono, wamekamata mgongo, umebebeshwa mizigo, huwezi kuamka, mgongo unauma, huwezi kuamka, miguu inauma. Yuko mtu mgongo wako naona unavunjwa, naona unavunjwa, nami natuma moto kwenye huo mgongo, kwenye huo mgongo. Oramasaira ondarabakaira indarabasera. Walisema huyo atalala kitandani, atalala kitandani, nami naondoa kitanda, nami naondoa kitanda, kitanda walichokutupia, kitanda cha uchawi. Inua mikono yako, liondoke kwako, liondoke kwako, liondoke kwako. Piga uchawi, kila mtu kataa uchawi, kemea majini, napiga subiani, napiga maimuna, napiga jabari, kila mahali ukoshikiliwa leo na kuondoa kwa jina la Yesu. Rakataka saira ondarabakaira indarabakairaba. Inua mikono yako leo, naachiwa dado, naachiwa kwako, naachiwa, naondoa kifuniko, funiko cha bibi yako, funiko cha babu yako, funiko cha kaniki. Wewe kaniki, ondoka sasa. Naita kifuniko, funiko cha neema, funiko cha baraka. Wewe kaniki ondoka, wewe mizimu ondoka. Walikufunika dada, walikufunika baba, wakasema hataonekana. Leo ninaita neema, neema ya Bwana iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, nami naachilia mkono wako wenye nguvu, watoto wako Baba, wainue leo, wainue leo, wainue leo kwa jina la Yesu. Inua mikono yako. Kuna mtu ambaye mbavu zako zinabana. Naona mtu anabanwa kifua, naona mtu anabanwa kifua, yuko mtu anabanwa kifua, kifua chako kinabana, kinabana. Walikushusha ngazi, walishusha maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako. Ondaraba sairabo, ondaraba kairabo, indaraba kairabo, indaraba kairabo, indaraba kairabo. Kifua chako kiachie, mikono yake iachie. Walikutupia magonjwa, magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.